Utafiti uliofanywa na shirika la afya duniani WHO umeonyesha kuwa nchi nyingi za bara la Afrika bado zinakabiliwa na changamoto za ajali barabarani zinazosababishwa na vyanzo mbalimbali. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mwakilishi wa WHO kwa masuala ya magonjwa yasiyokuambukiza na mambo ya kuzuia ajali, Bi Elena Artel, kwenye mkutano na wadau wa usalama barabarani nchini, na kuongeza kuwa ni wajibu kwa nchi hizo kuweka mikakati madhubuti ya kunusuru na kupunguza ajali hizo ili kuokoa nguvu kazi ya taifa. Kwa upande wake, mrakibu msaidizi wa polisi kikosi cha usalama barabarani Mvunja Matibu amesema jeshi hilo limebaini bado kuna changamoto kubwa ya madereva kuendesha vyombo vya moto wakiwa wamelewa, kuovateki maeneo ya mlimani bila tahadhari yoyote. Hivyo amejidhatiti kwa kuweka ulinzi maeneo yote ambayo yanaonekana kuwa hatarishi kiusalama.
Tumekuwa na mkakati kwa awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ni katika kipindi cha Januari mpaka Juni mwaka 2017, ilikuwa ni kupunguza ajali kwa 10%, lakini tulifanikiwa tukapunguza ajali hizo kwa 11%.
Kwa upande wake, meneja usalama barabarani na mazingira kutoka mamlaka ya udhibiti majini na nchi kavu SUMATRA, George Silanda, amesema serikali katika kuhakikisha wanapunguza ajali za barabarani tayari wamefunga mfumo wa ufuatiliaji wa mienendo ya magari VTS kwa mabasi ya abiria 800 kwa mikoa yote ili kuwabaini madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani, kwa kuwa mfumo huo umeunganishwa na simu za mikononi za wamiliki wa magari na SUMATRA kwa njia ya TEHAMA, na tayari baadhi ya madereva wazembe wamefikishwa mahakamani na kufutiwa leseni zao.
Kila lilipo na linatoa real time information ya nini kinachotendeka katika basi hilo. Sasa hivi tumekuwa tukifuatilia katika mwenendo wa mabasi ambapo basi haliruhusiwi kwenda zaidi ya kilomita 80 kwa saa.